Kuna ndoto nyingi za watoto wa kike zilikuwa zimekata tamaa na zilikuwa zimezimwa kabisa. Hawa walikuwa ni watoto wa kike waliopata ujauzito wakiwa shuleni. Watoto hawa walikuwa hawaruhusiwi tena kurudi shule baada ya kujifungua. Walionekana ni watoto waliofanya dhambi isiyosameheka, huku ndoto zao za elimu zikizimwa kama mshumaa. Watoto hawa hawakuwa na wakumlilia, hawakujua kilio chao wakipeleke wapi, mpaka pale alipoingia madarakani Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuae mzazi, na hapa Rais Samia akatumia nafasi yake ya kuwa mzazi na kuonyesha kwamba mtoto akijisaidia kiganjani basi mkono haukatwi. Akawapa mkono wake na kuwapa nafasi nyingine ya kusoma kwa kuwataka warudi shuleni tena.